E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Kigamboni Furushangwe kwenye zile nyumba mbili ambazo tuna nadhani kila siku na uaga natoa information zake namna ambavyo tulipofikia, lakini kwa sasa hivi bwana, ningeomba kwanza mdau wangu usikatishe video katikati, nataka nikuonyeshe vitu ambavyo tumevifanya haswa kwenye ile nyumba ambayo tunaifanyia finishing kwa sasa hivi. Lakini kwenye hii nyumba ambayo nimeikuta ikiwa haijafanywa chochote, nadhani mnaona tumeshapaua na paa letu sisi ni hili hapa ambayo tumelipaua sisi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na ukaona utofauti wa sisi na wao ni namna gani ambavyo tunahakikisha tunafanya kazi zinakuwa nzuri. Paa letu ndio hilo hapo, ukiangalia ile kimposi yetu iko juu, ina height ya kutosha, iko vizuri, yani paa haliwezi kuhifadhi maji juu. Na hizi nyumba nishazitolea sana information kuhusiana na upauaji wake ama hizi bati. Hizi bati za Vesa zina namna ambavyo wanatakiwa upaue. Yani hazitaki paa lake liwe fupi, natakiwa liwe standard. Na standard ya kupaua hizi bati natakiwa pia mbao na hakikisha zile 2x2 zinakuwa zina banana banana sana, hazitaki ziache space kubwa. Kwa hiyo kesi ya huku nilishaitolea maelekezo yake na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumemaliza kupaua na sasa hivi tunamsikilizia bosi wetu ili tuanze kufanya finishing za ndani na mambo mengine. Lakini sasa tukija kwenye mjengo ule kule ambapo sasa hivi tunafanya finishing, nataka niingie ndani kuonesha namna ambavyo tunahakikisha hii nyumba inakuwa kwenye ubora, lakini kwenye pia na muonekano mzuri. Kwa sasa huku ndo tumemalizana napo kwenye kupaua. Kwa zoezi linalofuata hapa nadhani ni grili, alafu tuanze kufanya installation ya mifumo ya plumbing pamoja na umeme. Kwa huku kesi yake tushatoka, tunakuja huku ambapo kwa sasa hivi tuna dhamana ya kuhakikisha mteja anapata finishing bora, finishing ambayo inaendana na hadhi ya nyumba yenyewe. Na tushaanza kufanya tiles za skirting. Tumechukua tiles ambayo ni sample ya kama Tanga stone, lakini yenyewe ni tiles ina asili ya black na white. Hii si Tanga stone, hii ni tiles tu ya kawaida, lakini ni tiles ambayo kwenye skirting ni nzuri sana kwa sababu pia inafyonza maji. Uzuri wa hizi tiles ni kwamba ni kavu, kwa hiyo yale maji ambayo yanapanda kidogo yanakuwa yanadhibitiwa hapo. Kwa hiyo yanakuwa kuingia ndani kwanza lazima yanyonywe na tiles, ndo uzuri wa kufanya skirting nyumbani kwako. Lakini pia kuna hiki kibaraza ambacho tumesema tumekiotesha, nadhani nilianza kukiotesha kama ambavyo nilivyokiotesha hiki kwa sasa hivi, lakini kwa sasa tumefikia hapa. Humu ndani uvunguni kutakuwa kuna taa na tiles ambazo tunaziweka hapa ni tiles hizi ambazo unazoziona. Sasa nataka nikuingize ndani mdau wangu uweze kuona. Kwanza leo nataka nikupe mikato ya ndani ya hii nyumba namna ambavyo ilivyo, lakini pia nataka nikuoneshe decoration ambayo tunaifanya ndani. Wewe mwenyewe unaweza ukatoa comment zako hapo. Hapa ni barazani. Aha, hapa ni barazani, lakini hili ni dirisha la sitting room. Kuna wadau wanasema dirisha linaanziaje kozi ya kwanza? Uzuri wa dirisha likianzia kozi ya kwanza kama hivi, linatengeneza view nzuri ya nyumba, haswa madirisha ya sitting room. Ukipata dirisha kubwa kama hivi inakuwa ina make sense sana. Kwa hiyo sasa hivi tunapaka rangi ya madirisha ya grill ambayo tunapaka rangi nyeupe. Nadhani tushafanya karibu 3% ya kazi ya kupaka rangi haya madirisha ya grill, na tumetoa kwenye red oxide kwenye rangi ile ambayo ya kuzuia kutu. Sasa hivi tunaweka kwenye rangi yake ambayo itakuwa kuwa ni ya kudumu. Na hapa huu ni mlango mkubwa ambao tunapita kwa kuingia ndani, lakini before ya kuingia ndani, hii ngazi ina ngazi nyingine ndogo kwa ajili ya shughuli za uani. Aha. Kwa hiyo hapa nikiwa naingia moja kwa moja, kuna kama kikorido fulani hivi hapa, ambacho hichi kikorido kwa hapa kuna kikona ambapo kuna open door mbili, kuna hiyo hapo, alafu pia kuna hii hapa, ambapo hapa unaingia moja kwa moja sitting room. Hapa ni sitting room na tumeshafanya karibu finishing ya gypsum, finishing ya skimming, na ule pale ndo utakuwa ukuta wa TV. Kwa ukikaa hapo unapoona barazani vizuri sana. Aha.
Tumeshaanza pia kufanya installation ya frame hizo za milango, japokuwa hapa hakutakuwa na mlango, hii ni open door tu, ila mteja yeye amesema kwamba anahitaji frame zake zote ziwe na hizi frame za mbao, yani milango yake yote, hata ambayo itakuwa haina hizo milango ya kufungua, lakini anahitaji kote kwenye koplo kuwe na hizo frame. Kwa hiyo ukitoka hapa sasa moja kwa moja unaingia koridoni, lakini tumeshafanya installation ya tiles za floor karibu nyumba nzima. Hapa ni koridoni, hapa ni koridoni, alafu hapa ni sehemu ya kupata chakula kwa maana ya dining. Alafu ukitoka huku unakuja jikoni. Hii ni sehemu ya jikoni. Hii ni sehemu ya jikoni ambao unaona tiles zake za wall namna ambavyo tulivyozifanya vizuri. Kuna skirting yake imepita ambayo ni hii hapa, urembo wake wa kati una kama vitofali tofali, lakini inakuwa ina match na tiles yake. Kwa hiyo unaweza naye pia ukakopi nyumbani kwako ukaona namna gani ambavyo unaweza kufanya hii finishing ya tiles ya jikoni. Ni nzuri sana. Alafu inakuwa na strips ya gold ambayo hii gold inakuwa inaingia hapa, kwa hiyo inakuwa ina match. Kwenye swala la decoration inakuwa inakaa vizuri sana. Unaona kwenye madirisha kote kuna hiyo chuma ya gold ambayo yenyewe kazi yake ni ku match na hiyo urembo ambao unauona kwenye tiles. Lakini usisahau kwamba ina boda yake ambayo boda yake ni hiyo hapo kama ambavyo unavyoiona imepita karibu kwenye kuta zote za hili jiko. Na huku kuna store ambayo na yenyewe kuna tiles yake, bado hatujafanya installation yake, tutaweka tiles yake na tunaanza leo inshallah. Na huu ni mlango wa kutokea uani, unatoka kwenda uani. Lakini nikirudi tena hapa ni dining kama ambavyo nilivyoeleza. Hii ni open door. Sasa nitachagua mwenyewe kama niende huku ama niende huku. Tuanzie kulia. Tukianzia kulia huku kuna public toilet. Nadhani mnaiona ina ni face. Hii ni public toilet ambayo na yenyewe nayo ina tiles yake ya black, ina black, ina white, lakini pia ina boda yake ambayo ni hiyo hapo. Urembo mzuri sana huo. Umeona bwana eh? Kwa wadau ambao una nyumba ambayo imefikia kwenye finishing, unaweza ukakopi vitu viwili vitatu kuhusiana na decoration na nini, lakini vizuri zaidi ukaniita nikaja nikakufanyia arrangement ya hiki ambacho ninachokionyesha, inakuwa ni better zaidi kuliko kuibaiba tu. Na ndio thamani ya kuishi. Unajua, unapotaka kufanya jambo, wakabidhi wataalamu wa hilo jambo, nadhani jambo lako litakuwa vizuri zaidi kuliko kujiamini wewe mwenyewe, sababu kila kitu kina taaluma yake, kila kitu kina experience yake. Kwa hiyo unapomkabidhi mtu husika unakuwa unapata kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo ni public toilet. Alafu nikirudi nyuma kidogo, hapa kushoto kuna mlango wa kuelekea chumbani, ambapo hapa kuna choo, kuna chumba na choo kwa maana ya master sasa, ambacho kina madirisha mawili na tiles za huku ni hiyo hapo, ambayo ina decoration fulani nzuri sana. Umeona bwana, ina blue, ina white kwa mbali. Umeona bwana, eh? Huku hakuna boda yoyote ambayo imepita. Tumeweka tiles tu ya moja kwa moja. Tumeamua kufanya hizi vyoo kuwa tofauti tofauti ili kuleta muonekano tofauti tofauti, sababu sio nyumba yote inakuwa na tiles moja tu ya chooni, yani zote zinafanana. Hapana. Takiwa nyumba unaweka vitu tofauti tofauti kwenye kila choo, walau ukiingia upate view nyingine. Kwa huku tumeweka hiyo ya blue, alafu kwa huku nako kuna chumba ambacho na chenyewe nacho ni master. Kwa hiki kinakuwa chumba cha pili sasa, ambayo tiles ya huku, hii ndio tiles ambayo imekaa kwenye master, ile ni kwenye public toilet, na yenyewe tumeiweka kwenye master ya huku ambayo ina boda yake hii hapa. Boda yake ina kama vitofali tofali hivi ukiangalia, lakini na yenyewe nayo inafanana na tiles yake. Unaona bwana, na yenyewe boda yake imepita karibu kwenye kuta zote kama ambavyo ilivyokuwa sehemu nyingine. Kwa hii ni chumba cha pili ambacho chenyewe nacho ni master. Sasa nikiwa natoka upande huu, nikiwa naelekea upande wa huku, hapa katikati kuna chumba pia mkono wa kushoto ambacho ni hiki hapa. Hapa katikati kuna chumba ambacho hiki ni hakina choo. Hiki ni chumba ambacho hakina choo, ni single room. Alafu huku sasa kuna option ya mimi kwenda hivi kushoto na kwenda hivi kulia.
Huku kulia maana yake nakuwa naenda kwenye master kubwa, huku kushoto sasa naingia kwenye master nyingine. Kwa maana mpaka hapa tutakuwa tuna vyumba kule viwili na hiki hapa cha tatu, alafu hiki hapa cha nne. Kwa hiyo nyumba ina vyumba vitano. Hii ni master nyingine ambayo pia ukiangalia tiles yake ni ya tofauti. Tumeweka utofauti na yenyewe. Hii ni white, alafu ina ublack fulani wa kufifia. Ni kama grey fulani hivi, ambayo na yenyewe nayo imepigwa full ukuta mzima. Na chuma yake ni ya silver. Pigwa ukuta mzima. Sasa nikiwa natoka huku natakiwa niende kwenye master bedroom kubwa ambayo ni hii hapa. Huku bado madirisha yake tuna kuyafanyia finishing ya chuma nyeupe, ya kupaka rangi nyeupe, kuiondoa hiyo red oxide. Kwa hiyo hiki ndio chumba chenyewe cha mshua. Alafu hii ni public toilet ya, hii ni dressing room yake. Hii ni dressing room yake kwa maana sehemu zote na nini, makabati, manguo, nguo, maviatu yote yatakuwa yanapoa hapa. Alafu hapa hiki ndio choo chake ambacho na nyingine tumeweka blue tu kama ya kule. Hii haina boda, yenyewe iko full. Yenyewe iko full. Ukiangalia kwa nadhani unaona hapo finishing bora kabisa, finishing ya kibabe ambayo unaipata kwetu sisi hapa, kampuni ambayo inahusika na masuala mazima ya ujenzi na finishing kwa ujumla. Ambayo ukikutana na Mr. House Decoration atakukabidhi nyumba yako ikiwa kwenye hali nzuri, lakini pia yenye kupendeza, kwa sababu sisi nyumba ndio michezo yetu, sisi kujenga ndio michezo yetu. Nadhani unaona vizuri kabisa. Kitoka nje nije kwenye skirting sasa, maana kwenye skirting sikuzunguka kote. Huku kwenye skirting sikuzunguka kote, naomba nikuzungushe kwenye skirting ili walau uweze kupata kitu na mwenyewe. Skirting hiyo hapo, nadhani unaiona. Zoezi la skirting linaendelea, lakini pia upande huu unaona madirisha tumemaliza kuyapaka rangi kwa upande huu. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa ni wapi ambapo hizi nyumba tumetoka nazo kuanzia nilipokabidhiwa mpaka hapa ambapo nilipofikia. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini kuombe mdau wangu usisahau kusubscribe. Kama una chochote cha kucomment, unaweza ukacomment chochote, unaweza ukanipa congratulations zangu hapo chini, unaweza ukafanya chochote, unaweza ukalike. Unaona bwana, lakini don't forget to subscribe kwa sababu nakutegemea wewe mdau wangu uweze kufanikisha na mimi niweze kudevelop. Baadaye tutakuja kuchimba vyoo vyetu vya kisasa ambacho tutakiweka pale. Huku ndio nyuma ya nyumba, kwa hiyo choo chetu kitakaa pale. Nadhani mnavifahamu vile vyoo ambavyo mara nyingi huwa nafanya installation ya vile vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio skirting. Nyumba yetu nyingine hii hapa ambayo soon tunaweza tukaanza finishing yake ya kuanza kuweka kufanya installation ya grill, lakini pia na mifumo ya maji ambayo ni plumbing pamoja na mifumo ya umeme. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Zoezi ambalo linalofuata kwa sasa hivi kuna design ya decoration ambayo inakaa pale kwenye gable. Nataka nikuonyeshe ili nitakapokuwa nimeianza muda wangu usishtuke. Kuna design ya decoration inakaa pale kwenye gable pale. Kwa hiyo inahitajika sasa hivi tufanye plaster kwenye hizi kuta kwa sababu tulichelewesha kidogo hizi kuta mpaka pale kwenye ile gable, alafu baadaye tuweze kuweka kuna ua lake pale linakaa. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.